About life.
Nataka tukazungumzie maisha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Life in simple terms
Maisha kwa lugha rahisi
is defined as a dynamic state of being characterized by biological processes. Life is a dynamic state of being characterized by biological processes like growth and metabolism and adaptation. I know that is hard to interpret, but I will just try to break it down for you. Saying that life is a dynamic state means that dynamic means it's characterized by constant change,
inaletwa kwa mabadiliko,
activity or progress.
kwa matendo ama kuendelea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Growth is ukuaji.
Kukua.
Metabolism does not have a Swahili word. They just call it metabolism. Praise God.
Bwana asifiwe.
And adaptation, we can call it kurekebishwa. Praise God. So that dynamic characterization, Waswahili wanaita michakato ya kikemia. Metabolism ni kama michakato. A lot of things that happen in human beings or anything that lives to cause it to sustain life. Metabolism basically are processes that sustain life.
Ni yale mambo ambayo yanawezesha maisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
And life is composed of two crucial segments or parts.
Na maisha yako na vipengele viwili.
There is what we call mortal life. Mortal life is the physical life.
Ni maisha ambayo yanaonekana.
Ni maisha ya kimwili.
Maisha ya kimwili.
That is what we call mortal. Mortal life is basically physical life.
Ni maisha ambayo ni ya kimwili ambayo yanaonekana.
Then there is eternal life.
Na kuna maisha ya milele.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the mortal or physical life is a temporal life.
Kwa hivyo hayo maisha ya kimwili ni maisha tu ambayo sio ya milele.
Glory be to God. Mortal life by itself is the temporary existence of living things.
Maisha ya kimwili tu ni yale maisha ambayo yanaishi, viumbe ambavyo viko na uhai vinaishi.
It is basically physical existence on earth.
Ni kukua tu katika ulimwengu.
Amen. That starts at birth or with birth and hence with physical death.
Hayo yanaanzisha wakati mmoja anapozaliwa na wakati anapokufa.
And physical or mortal life is defined by physical senses. Just as physical as it is, it is defined by physical senses and limits and challenges. And it gives people a chance,
Na inapatia watu nafasi,
a chance to learn,
maisha ya kujifunza,
a chance to joy,
nafasi ya furaha,
and a chance to make choices.
na nafasi ya kuwa na uamuzi.
So mortal life is a brief existence on earth.
Kwa hivyo maisha ya kimwili tu ni maisha tu mafupi ambayo ni ya ulimwenguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
The key facts or principles of mortal life
Vipengele vile muhimu ambavyo ni vya maisha ya kimwili
are one, its nature and its limits.
Moja ni hali yake na vipimo vyake.
And we have said that it is short.
Na tumesema ya kwamba ni mafupi.
And it passes quickly.
Na huwa yanapita haraka.
And this reminds people to value their days and act with wisdom.
Na haya yanatukumbusha watu wakatumia maisha yao na matendo yao na hekima.
Because life is short, this life.
Kwa sababu haya maisha ni mafupi.
We need to value its time
Tunapaswa kuweka mbele wakati wake
and act with wisdom.
na tukatende mambo kwa hekima.
Because no matter how mortal life, how short mortal life is,
Kwa hivyo, kwa sababu haijalishi ni jinsi gani hayo maisha ya kimwili yalivyo,
by itself is an important chance
yenyewe ni nafasi ambayo ni muhimu
for men to prepare for eternal life.
ya wanadamu wakajiandae kwa maisha ya milele.
Hallelujah.
Haleluya.
The life of human beings has been limited by God.
Maisha ya mwanadamu yamepimwa na Mungu.
And why has it been limited?
Na kwa nini yamepimwa?
Because of human behavior.
Kwa sababu ya tabia za mwanadamu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Another character of mortal life is the physical body.
Kipengele kingine kia maisha ni huu mwili ambao unaonekana.
And that physical body is given to us so that we can experience the world.
Na huu mwili tumepewa ndiposa tukaweze kupambana na maisha.
Experience the world and feel it directly.
Tukapambane na ulimwengu na tukapatane nao.
That is why we have a physical body.
Ndio maana tumepewa huu mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
And another aspect is hard times and growth and choice.
Na ingine ni wakati mgumu na chaguo ngumu.
While we live in this short life,
Tunapoishi katika haya maisha mafupi,
there are pains and sadness
kuna uchungu na makasiriko
and tests also are there
na mitihani pia iko pale
as part of this mortal life.
kama moja ya haya maisha.
And the purpose of life,
Na sababu ya maisha,
which is the main, there are many purposes, but the main purpose of the mortal life
kuna sababu nyingi za maisha, lakini kuna moja ambayo ni ya maana.
is a chance to prepare for eternity.
Ni nafasi ya kujiandaa kwa maisha ya milele.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a chance for us to experience
Ni nafasi yetu ili tukapatane
and to learn
na tukajifunze na tukakuwa na chaguo.
and to make choices. And the choices that we've been given a chance to make are wrong or right.
Na zile chaguo ambazo tumepewa nafasi ili tukachague, zingine ni za kweli na zingine ni makosa.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So we need to be careful how we live this mortal life.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa waangalifu ni jinsi gani tunaishi haya maisha.
Because after mortal life is another phase of eternal life.
Kwa sababu baada ya haya maisha kuna maisha mengine ya milele.
And the eternal life is endless.
Na maisha ya uzima wa milele hayana mwisho.
Endless because it has got no end.
Hayana mwisho kwa sababu hayana mwisho.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So we have been given an opportunity by living physically so that we can prepare for the spiritual living.
Kwa hivyo tumepewa nafasi kwa kupewa haya maisha ya kimwili ili tukajiandae maisha ya kuishi kiroho.
We also experience God's love
Pia tunapatana na upendo wa Mungu
and how to share the same.
na jinsi ya kufanya na wengine.
God's love is experienced through helping others.
Upendo wa Mungu unaonekana kupitia kusaidia wengine.
God's love to us is experienced through sharing
Upendo wa Mungu ni kupitia kugawa ulicho nacho na kupeana.
and through giving. God, because He loved us so much,
Kwa sababu Mungu alitupenda sana,
He gave His only begotten Son
alimtoa mwanae wa kipekee
so that we may not perish or end at mortality,
Ndio nasi tusiweze kuangamia,
but exceed beyond the mortality, which is immortality.
bali tukawe na uzima wa milele.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
After the mortal life comes the immortal life,
Haya maisha ya kimwili yakija, basi kuna maisha mengine ambayo sio ya mwili.
ambayo sio ya mwili. Immortal is opposite of mortal. Ambayo sio ya mwili ni kinyume cha mwili.
Yes.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I hope I'm not confusing you. Or is it too hard for you to understand?
Ni ngumu kuelewa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So we have been given a chance by God.
Kwa hivyo tumepewa nafasi na Mungu,
And we need to be careful how we spend time here on earth.
na tunapaswa kuwa waangalifu ni jinsi gani tunatumia wakati tukiwa ulimwenguni.
Life, I have come to learn,
Maisha yamekuja kujifunza,
is not the things that we enjoy.
sio zile vitu ambavyo tunavifurahia.
Enjoying is an experience.
Kufurahia tu ni kupata,
Hallelujah. But life itself is a period.
na maisha yenyewe ni muda mrefu.
It is, I didn't say long period, I said a period. It is just a time which begins at birth and ends at physical death.
Ni muda, ni muda tu ule ambao unaanzishia kwa kuzaliwa na unaisha wakati watu wanapokufa.
I'm calling it physical death because we have two types of deaths.
Anakiita kifo cha kumuonekano kwa sababu tuna vifo aina mbili, cha kimwili.
Kifo cha kimwili. Because we have physical death
Kwa sababu tuko na kifo cha kimwili
and the spiritual death.
na kifo cha kiroho.
Physical death is when the soul is taken away from the body.
Kifo cha kimwili ni wakati moyo unatolewa kwa mwili,
The second death is when now that soul is cast into the lake of fire.
na kifo cha pili ni wakati huo moyo unarushwa katika tundu la moto.
Remember, a man did not exist
Kumbuka mwanadamu hakuwa
until God breathed in him
hadi Mungu akamwekea pumzi
and he became a living soul.
na akawa kiumbe ambacho kiko na uhai.
So death means removal of the soul, the living soul from the dead body.
Kwa hivyo kifo kinamaanisha kuondolewa kwa uhai kwa mwili.
So basically, our bodies without the living soul are just dead things.
Kwa hivyo miili yetu ikiwa haina pumzi ambayo inaishi ama moyo ambao unaishi, sisi tu ni wafu.
And this physical body that we are given is not permanent.
Na huu mwili ambao tumepewa sio wa milele.
So we shouldn't focus so much on this body and forget about the most important segment of life.
Kwa hivyo hatupaswi kujiweka sana katika huu mwili na tusahau ile sehemu ingine ya maisha.
So for you to understand better, I said that life is a period. It is a time.
Kwa hivyo ndio ukaweze kuelewa, alisema ya kwamba maisha tu ni muda.
So mortal life is a short time of existence.
Hayo ni maisha mafupi ya kuishi.
And eternal life is endless time of existence.
Na maisha ya milele ni maisha ambayo hayana mwisho.
Now here is the importance of the mortal life, no matter how short it is.
Huu ndio umuhimu wa maisha ambayo ni ya kimwili, haijalishi ni fupi aje.
For you to exist in the other life, you must have existed first in this mortal life.
Ndio ukaweze kuonekana katika yale maisha mengine, lazima huwe ulikuwa katika maisha ya kimwili.
And we said that one of the key factors of this mortal life is to make choices.
Na tumesema kipengele kimoja cha muhimu ni kufanya uamuzi.
So we have been given an opportunity to choose.
Kwa hivyo tumepewa nafasi ya kuchagua.
To choose eternal life or eternal death.
Kuchagua maisha ya milele ama kifo cha milele.
I said that segment of eternity, I want to divide it into two.
Alisema hicho kipengele ambacho ni cha milele, ni cha maisha ya milele, anataka akigawe mara mbili.
And one of them is eternal life itself.
Na ya kwanza ni maisha ya milele,
That is eternal enjoyment with God.
uzima wa milele, kufurahia pamoja na Mungu,
Eternal experience of God's life forever.
kukaa na Mungu na kufurahia maisha ya kuwa na Mungu.
The other segment is being tormented in the Hades, in hell,
Upande mwingine ni kuteswa huko Jehanamu
because of the choices one make.
kwa sababu ya ule uamuzi ambao mmoja aliufanya.
Let me tell you what determines where one goes after death.
Wacha nikwambie ni nini inasababisha, inaamua ni wapi mtu ataenda akikufa.
It's not the big budget, they call it a worth send-off.
Sio zile bajeti ambazo zinapangwa kubwa wakati wa mazishi.
It is not the price of the coffin that one is buried in.
Pia hata sio bei ya jeneza ambayo mmoja anazikwa nayo.
It is not the type of grave one is interred into.
Sio ile kaburi ambayo mmoja anawekwa.
It is not the money that one heard.
Sio ile pesa ambayo mmoja alikuwa nayo.
It is not the long program of burial.
Sio hiyo ratiba kubwa ya mazishi.
It is not the size of the cross that is planted on top of their grave.
Pia tu sio msalaba ambao unaletwa katika kaburi lake.
It is not the process their bodies are taken into or through before burial.
Sio ile mipango ambayo mwili wake unapitishwa kabla haujazikwa.
It is not the big mausoleums people build after to honor their dead ones.
Sio pia hivyo vyumba kubwa ambazo wanajenga ili wakaheshimu maiti yao.
But what determines where one goes after this mortal life
Kile ambacho kinaamua pahali mmoja atakapoenda akikufa
is the choices they make.
ni yale maamuzi ambayo wanafanya.
It is the choice one makes.
Ni yale maamuzi ambayo mmoja huwa anafanya.
If one, no matter how many praises of rest in peace people may speak or say,
Haimaanishi utaambiwa upumzike kwa amani mara ngapi.
my brother, my sister, you will go where you chose, where you lived.
Ndugu yangu, dada yangu, utaenda pahali ulichagua wakati ulikuwa unaishi.
Today is the opportunity given us
Leo ni nafasi ambayo imepeanwa kwetu
to choose our destiny, to choose how we continue with life.
kuchagua hatima yetu, kuchagua ni jinsi gani tutaendelea na maisha.
I have come to learn that life has got no end.
Nimekuja kujifunza ya kwamba maisha hayana mwisho.
Life has phases.
Maisha tu yako na vipengele.
Hallelujah.
Haleluya.
And the mortal life is phase number one.
Na ya kwanza ni sehemu ya kwanza.
And where one goes after this death is another phase.
Na pahali ambapo mmoja anaenda anapokufa, hiyo pia ni sehemu ya pili.
I'm just explaining, but I will show you by scripture.
Anaeleza na atatuonyesha pia kwa maandiko.
So we need to be careful how we experience life.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa waangalifu jinsi tunavyochukulia maisha.
We need to be careful how we relate with the eternal God while we live in this short life.
Tunapaswa kuwa waangalifu ni jinsi gani tunahusiana na Mungu wetu wakati tunapoishi.
Don't be carried away by the experiences of life.
Usibebwe na jinsi maisha yako.
Sometimes you experience pain.
Wakati mwingine unakuwa na hali ya uchungu.
Sometimes you experience joy.
Wakati mwingine unakuwa na hali ya furaha.
Sometimes you experience love.
Wakati mwingine unakuwa na hali ya kupendwa.
Sometimes you experience a hatred.
Wakati mwingine unachukiwa.
Sometimes you experience acceptance.
Wakati mwingine unakubalika.
Sometimes you experience rejection.
Wakati mwingine unakataliwa tu.
Sometimes you experience lack.
Wakati mwingine unakosa.
Sometimes you experience abundance.
Wakati mwingine unakuwa na ongezeko.
Those are experiences of life.
Hizo tu ni hali za maisha.
They are not life itself.
Hayo sio maisha.
I want to educate somebody today
Nataka kuelimisha mtu siku ya leo
that life is not the kind of experience you have.
ya Ya kwamba maisha tu sio zile hali ambazo umezipitia.
But life is the period within which you exist, either on earth or elsewhere.
Maisha ni ule wakati ambao umekuwa nao ukiwa ulimwenguni ama pahali pengine.
I said life has got no end.
Amesema maisha hayana mwisho.
It is just phases, because it has to continue.
Ni sehemu tu, kwa sababu lazima yaendelee.
Once given is not taken away.
Yakipeanwa hayajachukuliwa.
And let me tell you, hell is full of people,
Na jehanamu imejaa watu, wanadamu.
not because God rejected them,
Sio kwa sababu Mungu haliwakataa,
but because they rejected God.
lakini ni kwa sababu walimkataa Mungu.
So we have been given a chance to either receive God or reject Him.
Tumepewa nafasi tumpokee Mungu ama tumkatae.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
I am being led to John chapter 1, a very common and popular verse that we always read. I say that we have been given an opportunity to receive or to reject God.
Tumepewa nafasi ya kumpokea Mungu ama kumkataa.
John chapter 1 and verse 9.
Yohana 1 mstari wa 9.
The Bible says that was the true light which lighteth every man who comes into the world. Amen. Every man who comes into the world, whether evil or wicked. And number 10, he was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came, listen to verse number 11, he came unto his own, and his own received him not.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
What does his own received him not mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Simple. They rejected him.
Walimkataa.
They rejected him.
Walimkataa.
And what happened after they rejected him?
Na nini ilifanyika wakati walimkataa?
But as many as received him.
Bali wote waliompokea.
Can you see an aspect of receiving and rejecting?
Unaona kipengele cha kumpokea na kumkataa.
Jesus came as the light of the world,
Yesu alikuja kama mwanga wa ulimwengu,
that he may light up everyone who is on the world.
ndiye akaweze kuwasha kila mmoja aliye ulimwenguni.
He came unto his own, but his own rejected him.
Alikuja kwa walio wake, bali wale wake walimkataa.
But as many as received him,
Bali waliompokea
to them he gave power.
aliwapa uwezo,
Power to become sons of God.
uwezo wa kufanyika kuwa wana watoto wa Mungu.
What does becoming sons of God mean?
Ni nini inamaanisha kufanyika kuwa mtoto wa Mungu?
I am not preaching for the sake of preaching, but I am preaching so that you can understand.
Ahubiri tu kwa sababu ya kuhubiri. Anahubiri hili ukaweze kuelewa.
I want you to grasp something and go home with something.
Nataka ukajinyakulia kitu na uende nyumbani na kitu.
What does becoming sons of God mean?
Ni nini inamaanisha kufanyika kuwa mtoto wa Mungu?
Simple. It means acquiring eternal joy.
Rahisi tu, inamaanisha kupokea uzima wa milele, furaha ya milele.
Because God himself is everlasting.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ni wa milele.
God himself is eternal.
Mungu mwenyewe ni wa milele.
When you become a son of the eternal God,
Wakati unapofanyika mtoto wa Mungu wa milele,
you enter eternal joy.
unaingia tu furaha ya milele.
But when you reject the eternal God,
Na wakati unapomkataa huyo Mungu,
automatically you have chosen eternal torment.
inamaanisha wewe umechagua tu kuteswa kwa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Eternal life means it is endless.
Uzima wa milele inamaanisha hauna mwisho.
Endless existence that continues after physical death. That continues. Remember, it does not start. It continues. Life continues.
Maisha huwa yanaendelea.
Time Has got no end or break. Time continues.
Muda hauna mwisho, unaendelea tu.
Existence does not end. It continues.
Kuwa tu hakufiki mwisho, kunaendelea.
So eternal life continues after physical death.
Kwa hivyo uzima wa milele unaendelea ukimaliza kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Eternal life is a wonderful thing.
Uzima wa milele ni kitu ambacho ni cha ajabu.
What does eternal mean?
Inamaanisha nini?
Everlasting. And that it was given, what does it mean?
Na kuwa ilipeanwa inamaanisha nini?
What is normally given? What is the name of that something? What title is the title of that something?
Uzima wa milele.
Try again. Gift. What is given is a gift.
Kile huwa kinapeanwa ni zawadi.
As many as received him,
Kama walio wote walivyompokea,
to them
kwao
he did what? He gave the power to become sons of God.
aliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu.
And becoming sons of God means
Na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu inamaanisha
being transformed from mortal to immortal.
kubadilishwa kutoka haya maisha ya kimwili kwenda maisha ya kiroho.
Somebody read for me Romans 6:23.
Warumi 6:23.
For the wages of sin is death, but the gift of God is what?
Eternal life.
Through who? Or by who? Can you read together with me? Hallelujah. 23. 6:23, what does it say? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Amen.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Two faces have been defined.
Sehemu mbili zimenakiliwa.
If you sin, you qualify to die.
Ukitenda dhambi basi wewe unahitimu kifo.
Not the physical death.
Sio hiki kifo tu cha kimwili.
Eternal death. There is eternal life and eternal death.
Kifo cha milele.
Know that today.
Kuna kifo cha milele na kuna maisha ya milele. Uzima wa milele.
Are we in agreement?
Tunakubaliana?
Meaning, eternal or everlasting life means living forever in fellowship with God.
Maisha ya milele inamaanisha kuishi milele ukiwa katika ushirika na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I said that we have been given.
Kwa hivyo alisema tumepewa.
So now you know, life is given,
Kwa hivyo umejua maisha huwa yanapeanwa,
either mortal or immortal.
yakiwa ya kimwili ama ya uzima wa milele.
The mortal life was given by God.
Maisha ya kimwili yalipeanwa na Mungu.
It was given in the beginning when God created man from the dust.
Yalipeanwa mwanzo wakati Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwa vumbi,
He breathed into him and he became.
na akampulizia pumzi na akafanyika.
Breathing into him, he was given the breath of life.
Kumpulizia pumzi alipewa maisha ya milele.
So today I speak because I am alive.
Kwa hivyo siku ya leo anazungumza sababu yuko hai.
I am alive because I have been breathed into.
Yuko uhai kwa sababu halitiwa pumzi.
The life that I have today was not given by my mother.
Maisha ambayo tuko nayo hayajapeanwa na mama yetu.
Life is given by God.
Maisha yanapeanwa na Mungu.
It is God who gives life.
Ni Mungu anayepeana maisha.
It is God who kills.
Ni Mungu ndiye huwa anaua.
It is God who preserves.
Ni Mungu ambaye huwa anatenga.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
All these things I am speaking are in the Word of God.
Haya mambo yote ambayo anazungumza yako katika neno la Mungu.
You will see them in the second prayer of Anna.
Utayaona katika ombi la pili ambalo ni la Hana.
Chapter 2 of 1 Samuel, Anna prayed.
Kifungu cha pili cha Samueli, Hana aliomba.
And she prayed in form of singing.
Na aliomba katika njia ya kuimba.
And this was the song of Anna.
Na huu ndio ulikuwa wimbo wa Hana.
And Anna prayed and said, My heart rejoices in the Lord my own.
Na Hana aliomba. Na akasema, moyo wangu unamfurahia tu Mungu wangu.
My horn is exalted in the Lord.
Pembe yangu imetukuka katika Bwana.
My mouth is enlarged over my enemies,
Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu.
because I rejoice in your salvation.
Kwa kuwa nafurahia wokovu wako.
There is none holy as the Lord, for there is none besides you.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
Neither is there any rock like our God.
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Talk no more so exceeding proudly.
Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo.
Let not arrogancy come out of your mouth.
Majivuno yasitoke vinywani mwenu.
For the Lord is a God of knowledge,
Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
and by him actions are weighed.
na matendo hupimwa naye kwa mizani.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 6, the Lord kills and the Lord makes alive.
Bwana huua, naye hufanya kuwa hai.
He brings down to the grave and brings up.
Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
The Lord makes poor and makes rich.
Bwana hufurahisha mtu. Bwana hufanya maskini na hufanya tajiri.
He brings low and lifts up.
Anashusha na anainua.
Matthew chapter 16, let us rush very quickly.
Mathayo 16.
Matthew 16 and 24. I want to connect the scripture with what I am about to read in Matthew. Are you there? Can you read? 16:24 to 28.
Then Jesus said to his disciples,
And Jesus said to his disciples,
"Whoever wants to be my disciple must deny themselves
whoever wants to be my disciple must do what? Deny themselves
and take up their cross and follow me.
and take up their cross and follow me.
For whoever wants to save their life
For whoever wants to save their life, they will lose it.
will lose it. But whoever loses their life for me,
But whoever loses, loses means denying, giving it to Jesus, will find it.
what good will it be for someone to gain the whole world?
Now listen to the scripture. What gain? Can you read again?
What good will it be for someone
What good will it be for someone to do what?
to gain the whole world,
To gain the whole world, physical, temporal, material,
yet forfeit their soul?
yet lose their souls. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
The soul is what belongs to God.
Moyo ndio kile kitu ambacho ni cha Mungu.
That spirit is given before conception.
Roho huwa inapeanwa kabla haujabebwa kwa tumbo ya mama yako.
Life begins before conception.
Maisha huwa yanaanza kabla haujabebwa kwa tumbo.
Why did I say that?
Kwa nini amesema hayo?
Because the giver of it existed before conception.
Kwa sababu yule huwa anapeana halikuwa kabla hata haujabebwa.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the Bible is asking us,
Kwa hivyo Biblia inatuuliza,
what gain is there
kuna faida gani
for someone or anyone
kwa mtu yeyote
to gain the world experience
akapate mambo ya ulimwengu
and tie his life there
na akaeke maisha yake pale
and forget about God?
na akamsahau Mungu?
What gain is there if anyone owns the entire world
Kuna faida gani mmoja akiwa ameumiliki ulimwengu wote
and loses their soul?
na anaupoteza moyo wa uhai wake?
Your soul is the important or the most important part of you.
Uhai wako ndio kitu ambacho ni cha maana kwa maisha yako,
Because souls do not die physically.
kwa sababu uhai huwa tu haufi.
A soul is a spirit.
Uhai ni roho,
And that is what informs what we call life.
na hiyo ndiyo huwa inaleta maisha.
Without the soul, you can't exist.
Ukiwa hauna moyo, basi wewe hauwezi ukaishi.
So when God gives you the power, which is the soul to exist, you need to know that the same giver will come and withdraw it from the body.
Kwa hivyo wakati Mungu anapokupatia nguvu na anakupa uhai, unapaswa ujue siku moja atakuja na haondoe.
So when the soul is withdrawn,
Kwa hivyo wakati uhai unapochukuliwa, mwili unakufa.
the body dies. And when it dies,
Na wakati mwili unakufa,
it returns where?
unarudi wapi?
To the dust from where it came.
Unarudi mavumbini pahali ulitoka.
Hallelujah.
Haleluya.
It returns.
Unarudi.
We call it death.
Tunakiita kifo.
But it should be the returning of the body back to where it came.
Bali inapaswa kuwa kurejeshwa kwa mwili pahali ulitoka.
That is what the scripture says.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I like the way the Catholics put it.
Anapenda vile Wakatoliki wanaiweka.
Lilikana mundu wi muthanga ukasioka muthangani ovala waumie.
Muthanga ukasyoka muthangani ovala waumie.
Hakuna kubembelezana. That is what they sing in burials.
Hivyo ndivyo huwa wanaimba kwa mazishi.
Hawabembelezi mtu anaenda anarudi. Unarudi kwenyu. Why should people be so worried when you are returning back from where you came?
Kwa nini watu wanakuwa na wasiwasi wakati unarudi pahali ulitoka?
In fact, people should not cry because somebody is returning, the body is returning back to the dust from where it came.
Watu hawapaswi kulia kwa sababu mwili unarudi kwa mavumbi mahali ulitoka.
We should cry for those who die and born again.
Tunapaswa kulilia wale ambao wanakufa kama hawajaokoka.
It is so painful to die when you are still a non-believer
Kufa ukiwa haujaokoka.
than for those who die in the Lord. The Bible says, blessed are those who die in the Lord.
Wale ambao wanakufa katika Bwana.
Blessed, blessed are those who die in the Lord.
Wamebarikiwa wale ambao wanakufa katika Bwana.
So there is a blessedness of dying in the Lord.
Kwa hivyo kuna baraka za kufa katika Bwana.
And what does it mean, those who die in the Lord?
Na hiyo inamaanisha nini wale ambao wanakufa katika Bwana?
Those whose sins are forgiven.
Wale ambao dhambi zao zimesamehewa.
Those whose iniquities has been blotted out.
Wale ambao maovu yao yameondolewa.
There is blessedness in them dying in the Lord.
Kuna baraka kwao kufa katika Bwana.
There is no gain There is no profit when one owns the entire earth
Hakuna faida. Hakuna faida wakati mmoja anaumiliki ulimwengu
and they lose their soul.
na wanaupoteza uhai wao.
And losing somebody's soul
Na kupoteza uhai wa mtu
is refusing to surrender it to Jesus.
ni kukataa tu kujiweka kwa Mungu.
The Bible has reminded us anyone who tries to save their life,
Biblia imetukumbusha wale ambao wanajaribu kuyaokoa maisha yao watayapoteza,
they lose it. But he who loses it for Christ's sake,
bali yule anayapoteza kwa sababu ya Mungu watayapata.
they find it. Can you find your life today?
Nawe ukapate maisha yako siku ya leo.
Can you find your soul today?
Pata uhai wako siku ya leo
By surrendering it to Jesus, the giver of life.
kwa kujiweka kwa Mungu, yule ambaye huwa anapeana uhai.
Because we now know that eternal life is a gift of God.
Kwa sababu tumejua ya kwamba uzima wa milele ni kipawa cha Mungu,
But the wage of sin is death.
bali mshahara wa dhambi ni mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to read a story in the book of John, Luke chapter 16.
Luka 16.
As we bring our sermon to an end this afternoon.
Tukiendelea kumalizia ibada zetu,
I love the word of God.
penda neno la Mungu,
And you should too.
na pia nao unapaswa kulipenda,
Because the word of God is the power.
kwa sababu neno la Mungu ni nguvu.
The power of God that gives life.
Ni nguvu za Mungu ambazo zinapeana uhai.
So John 16 and verse 19. The Bible talks about somebody there, the Lazarus and the rich man.
Biblia inanenea Lazaro na mtu tajiri.
And this story, I entitle it The Reality of Hell. You know, a lot of people don't believe that hell is real.
Unajua watu hawaamini kwamba jehanamu ni ukweli.
Turn to your neighbor, tell them hell is real.
Angalia jirani yako umwambie jehanamu ni ya ukweli.
And heaven is real.
Na pia mbinguni ni ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a certain man
Palikuwa na mtu mmoja
who was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day.
tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate full of sores,
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake,
and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table.
ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo.
Moreover, the dogs came and licked his sores.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
And it came to pass that the beggar died
Ikawa yule maskini alikufa,
and was carried by the angels into Abraham's bosom.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
I want you to follow that story carefully.
Nataka uifuate hiyo historia kwa uangalifu.
Lazarus died.
Lazaro alikufa,
He was not buried.
hakuzikwa.
He was carried by the angels into Abraham's bosom.
Alibebwa na malaika na akawekwa katika kifua kwa Ibrahimu.
Into Abraham's bosom means he was carried to paradise.
Katika kifua cha Ibrahimu inamaanisha alipelekwa paradiso.
He was carried to heaven.
Alipelekwa mbinguni.
But the beggar, I mean the rich man, when he died,
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
he was buried. And in hell, he lifted up his eyes,
Basi kule kuzimu akayainua macho yake.
being in torments.
Alipokuwa katika mateso,
Being in torments.
akiwa katika mateso.
Remember, we are talking about two portions of eternal life. And life, we said, is existence, right? Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So the beggar dies, he is carried into the bosom of Abraham.
Maskini akafa na akapelekwa katika kifua mwa Ibrahimu,
He is carried to paradise.
akapelekwa paradiso.
The rich man also dies, and he is buried.
Tajiri naye akafa na akazikwa.
Immediately we hear him in hell.
Na tunamsikia akiwa jehanamu,
While in torments in hell,
akiwa katika mateso huko jehanamu.
He seeth Abraham afar off and Lazarus in his bosom. That is verse 23.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake, alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali.
And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me.
Na akasema, He Bwana Ibrahimu, nihurumie.
Why does Abraham suddenly become father?
Kwa nini Ibrahimu tu kwa ghafla anakuwa baba?
Abraham has been given the favor of carrying the title, the father of faith.
Ibrahimu amepewa neema ya kufanyika kuwa baba wa imani.
Amen.
Amen.
And through Abraham, all nations of the earth shall be blessed.
Na kupitia kwa Ibrahimu mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa.
Be blessed means that all the nations of the earth will be saved through Abraham.
Hii inamaanisha ya kwamba mataifa yote ya ulimwengu yatakombolewa kupitia kwa Ibrahimu.
Because through Abraham, the Savior was born.
Kwa sababu kupitia kwa Ibrahimu mkombozi alizaliwa.
Come, somebody read for me Romans 4:16, so that you may understand.
Mtu asome Warumi.
There are those who are sons of Abraham by blood,
Kuna wale ambao ni wana wa Ibrahimu kwa kuzaliwa,
and there are us who are sons of Abraham by faith.
na kuna sisi ambao ni wana wa Ibrahimu kwa imani.
That is the faith which was mentioned in John chapter 1:12.
Hiyo ndiyo imani ambayo ilitajwa katika Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 12.
As many as received him.
Kama vile wengi walimpokea.
Now receiving, what does receiving him mean?
Kumpokea inamaanisha nini?
It means Romans 10:8-9.
Inamaanisha Warumi 10:9.
Believing that he was raised from the dead by God
Kuamini ya kwamba alifufuliwa kutoka kwa wafu na Mungu
and confessing him as Lord and Savior.
na kumkiri kama Mungu na Mwokozi.
You are saved.
Wewe umeokoka.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So can you read for us Romans 4:16?
Somea Warumi.
Chapter 4, verse 16. Therefore, the promise comes by faith,
Therefore, the promise comes by faith,
so that it may be by grace and
so that it may be by grace
may be guaranteed to all Abraham's offspring,
and to be guaranteed to all Abraham's seed,
not only to those who are of the law,
not only to those who are of the law. Of the law means those who are sons of Abraham by blood line.
but also to those who have the faith of Abraham.
But to also those who have the faith of Abraham.
He is the father of us all.
He is the father of us all.
Yeye ndiye baba yetu sisi sote.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Now you know where the Father has come.
Sasa unajua ni wapi baba ametoka.
Now, for anyone to call Abraham father,
Ndio mmoja akaweza kumuita Ibrahim baba,
they must be believers. They must believe.
lazima waamini.
Because the promise shall come by grace through faith, isn't it?
Kwa sababu hiyo ahadi itakuja kupitia kwa neema.
So what does this mean? It means suddenly this rich man has started believing.
Inamaanisha huyu tajiri ameanza kuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Suddenly he has started to become clever, but too late.
Ghafla ameanza kuwa mwerevu lakini akiwa amechelewa.
If only he called Abraham father before he died,
Kama angemuita Ibrahim baba kabla hajafa,
he wouldn't be in torments, but at the bosom of Abraham.
angekuwa katika mateso, mbali angekuwa katika kifua cha Ibrahimu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So he has suddenly started believing and calling Abraham father.
Ghafla tu ameanza kuamini na kumuita Ibrahim baba.
Have mercy on me and send Lazarus that he may dip the tip of his finger
Nihurumie. Na umtume Lazaro Ndiye akaweza kuweka tu kidole chake
in water and cool my tongue,
kwa maji na akaniponya ulimi wangu,
for I am tormented in this flame.
kwa sababu nateseka kwa moto.
If you must believe,
Kama lazima uamini, amini siku ya leo.
believe today. If you must change, choose change today while you live.
Kama lazima ubadilike, chagua kubadilika siku ya leo, wakati tu unapoishi, kwa sababu baada ya kifo
Because after death, there is no remembrance but judgment.
hakuna kukumbuka bali hukumu.
This man has already been judged
Huyu mtu sasa amehukumiwa kwa sababu hakuamini.
because he never believed. Those who rejected him,
Wale ambao walimkataa,
their names were not written in the book of life.
majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, walirushwa katika tundu la moto.
They were cast into the lake of fire. You can open for me Revelation chapter 20.
Ufunuo 20.
Hallelujah. As we continue reading, and this man is confused because the torment that he is experiencing
Huyu mtu amechanganyikiwa kwa sababu yale mateso ambayo anapatana nayo
cannot be quenched with physical water.
hayawezi malizwa tu na maji.
You remember the story of the Samaritan woman
Unakumbuka historia ya mwanamke Msamaria,
who believed in physical water?
yule ambaye alikuwa anaamini tu maji ya kawaida,
When Jesus wanted to offer the everlasting water, the living water.
wakati Yesu alikuwa anataka kumpatia maji ya milele.
Hallelujah. Now, the rich man is reasoning like the Samaritan woman.
Sasa huyu mtu tajiri anafikiria tu kama mwanamke Msamaria.
Mortally, but it is a matter of immortal. Yani anafikiria kimwili, lakini iko zaidi ya mwili. Praise the name of God.
Amen.
But Abraham said, son, remember that you in your lifetime received good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and you are tormented. And beside all this, between us and you, there is a great gulf. Now, I told you that another key aspect of this mortal life is to share love, to care and to share.
Nilikwambia kipengele kingine cha haya maisha ya kimwili ni kujali mwenzako.
Jesus was born in the flesh so that he can come and show us love
Yesu alizaliwa kimwili, ndiye akaja na akatuonyesha upendo
and how to share it,
na jinsi ya kuugawa kwa wenzako, jinsi ya kupeana.
how to give it. Now this man, when he was alive,
Wakati huyu mtu tajiri alikuwa hai,
Lazarus was poor.
Lazaro alikuwa maskini.
He was given an opportunity to lose his life and save it.
Alipewa nafasi ya kupoteza maisha yake na akayaekeze.
He failed to show love.
Alianguka kwa kukosa kuonyesha upendo.
Lazarus desired to eat from the crumbs which fell from the rich man's table.
Lazaro alitamani kula tu makombo ambayo yalianguka kutoka meza ya mtajiri.
What does this teach us, church?
Hii inatufundisha nini kanisa?
Never
Usiwahi
allow anyone who is near you to sleep hungry
acha aliye karibu nawe akalale njaa,
while you can share food.
ukiwa na kitu ambacho unaweza ukamgawa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Show love to your neighbor.
Onyesha upendo kwa jirani yako.
Your neighbor is your brother.
Jirani yako ndiye ndugu yako.
Anyone who is near you,
Yeyote aliye karibu nawe, kuwa mwema tu kwao, waonyeshe upendo.
be good to them. Show them love. The rich man failed to show love.
Tajiri hakuonyesha upendo,
And he also failed to receive love.
na pia naye hakuweza kupokea upendo.
Abraham told him, listen, rich man,
Ibrahimu akamwambia, sikiliza tajiri,
between us there's a big gulf,
katikati yangu nawe kuna nafasi kubwa,
such that those who are from where we are cannot cross over to where you are.
ya kwamba wale ambao wako pahali nipo hawawezi wakafika pahali huko,
And those who are where you are cannot come across to where we are.
Na wale ambao wako pahali upo hawawezi fika pahali nipo.
The man continued to send prayers,
Na huyo tajiri akaendelea kutuma ombi
asking Abraham to send Lazarus from heaven
akiuliza Ibrahimu akamtume Lazaro kutoka mbinguni
to go and preach good news to his brothers.
ili aende akahubirie habari njema kwa ndugu zake.
But Abraham told the rich man, listen, rich man,
Na Ibrahimu akamjibu, sikiliza hewe tajiri,
Lazarus has already rested.
Lazaro amepumzika.
Hata mi nikienda nijipate mbinguni kwa Baba paradise, ati uniambie unitume tena mbinguni nikahubirie watu wako na shingo ngumu kama hawa, siwezi. I can't. I can't. Lazarus was busy enjoying
Lazaro alikuwa tu anafurahia
kifuani mwa Ibrahim.
katika kifuani kwa Ibrahimu.
Now the rich man wants to disturb Lazarus' peace.
Naye tajiri sasa anataka kusumbua amani ya Lazaro.
But Lazarus did enough time for the rich man.
Lazaro hakuwa na wakati wa mtu tajiri.
He never talked to him.
Hakuzungumza naye.
Abraham was speaking on his behalf.
Ibrahimu alikuwa tu anazungumza kwa niaba yake.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Abraham was speaking on his behalf,
Ibrahimu alikuwa tu anazungumza kwa niaba ya Lazaro, akimwambia tajiri, hebu nisikize.
telling the rich man, listen to me, rich man. If your brothers cannot listen to Moses and the prophets,
Kama ndugu zako hawawezi wakamsikiza Musa na manabii.
Moses represented the law or the word of God.
Musa alikuwa anasimamia torati ya Mungu
Ama neno la Mungu, the word, amen.
ama neno,
And the prophets represented the declarers of the word of God.
na manabii walikuwa wanasimamia watangazaji wa neno la Mungu.
So he was told, if these guys cannot listen to Moses and the prophets, I'm sorry. Even if one raises from the dead, goes to them, they won't listen to him.
Akaambiwa kama hawa ndugu zako hawawezi sikiza Musa na manabii, hata mmoja afufuke kutoka mbinguni hawawezi wakamsikia.
Hallelujah.
Haleluya.
And that ended the story.
Na hapo ndipo historia iliishia.
The man continued being tormented and languishing in torments.
Tajiri akaendelea kuteseka
Torments of the flames of the hellfire.
mateso ya moto wa Jehanamu.
In Revelation chapter 20 and verse 11, the Bible talks about the white throne of God. And John the Revelator saw a great white throne and him who sat on it. So meaning that John saw God seated at his great white throne, from whose face the earth, the Bible says, and the heaven fled away, and there was found no place for them. Amen.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye haketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakikumbatia uso wake.
Hallelujah. Let me tell you, a time is coming
Wacha nikwambie, wakati unakuja,
when the earth will be combined with the heavens.
wakati ulimwengu utaunganishwa na mbingu.
Because the Bible talks about the first earth and the first heaven being destroyed.
Kwa sababu Biblia inanenea ulimwengu wa kwanza na mbingu za kwanza zikiharibiwa
And a new heaven came down.
na mbingu mpya zikashuka.
Hallelujah.
Haleluya.
There, when Jesus returns,
Wakati Yesu atakaporudi,
there will be no earth.
kutakuwa hakuna ulimwengu.
Why am I saying that? Can somebody answer me?
Kwa nini anasema hili?
Why will there be no earth?
Kwa nini hakutakuwa na ulimwengu?
Felistus, can you guess? Try. That's part of the answer. But the real answer is there will be no mortal life. So there will be no need of the earth.
Hakutakuwa na maisha ya kimwili kwa sababu hakutakuwa na haja ya ulimwengu.
Because the Bible says, at the twinkling of an eye, our bodies will be changed, will be given other immortal bodies, bodies that do not die,
Tutapewa mili ambayo haifi,
bodies that do not need physical water,
mili ambayo haihitaji maji,
bodies that do not need physical food, bodies that will not experience physical pain, joys, or anything.
mili ambayo haihitaji chakula, mili ambayo haitasikia uchungu ama furaha yoyote.
So there will be no need of the earth.
Kwa Kwa hivyo hakutakuwa na umuhimu wa ulimwengu.
The earth was given to be habitation for man
Ulimwengu ulikuwa umepeana ukawe pahali pa mwanadamu kuishi,
and the living things while we are still on earth.
na viumbe ambavyo viko na uhai wakati tuko tu ulimwenguni.
So a time is coming when the heaven and earth will be merged.
Kwa hivyo wakati unakuja wakati ulimwengu na mbingu zitawekwa pamoja,
And the new Jerusalem, which is now what we call heaven,
na Yerusalemu mpya ambayo ndiyo tunaita mbinguni
will drop down.
itashushwa chini,
It will come down.
itashuka chini.
Hallelujah.
Haleluya.
And there we will enjoy eternity together with God.
Na hapo tutafurahia uzima wa milele pamoja na Mungu.
Now the Bible says that books were opened
Na hapo Biblia inasema na vitabu vikachukuliwa,
and the dead were judged according to what was written in the books.
na wafu wakahukumiwa kulingana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa vitabu.
And another book was opened,
Na kitabu kingine kikafunuliwa,
which is the book of life.
kile ambacho ni kitabu cha uzima.
And those whose name were not found in the book
Na wale ambao majina zao hazikupatikana kwa vitabu
were cast into the lake of fire, which is the second death.
walirushwa katika tundu la moto, ambacho ndicho kifo cha pili.
Now, Revelation 21 and verse 9, the Bible says, "And there came unto me one of the seven angels which had the seven vials full of the seven last plagues, and talked with me, saying, Come hither, I will show you the bride, the Lamb's wife. And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me that great city, the holy Jerusalem, descending out of heaven from God." Descending out of heaven from where? From God. Number 11, the Bible says, having the glory of God, and our light was like unto a stone most precious, even like a jasper stone, clear as crystal. Hallelujah.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akaichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akaonyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, mwenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake uliokuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yapsi safi kama bilauri.
So heaven is real,
Kwa hivyo mbingu ni ya ukweli,
and heaven will come down,
na mbingu itashuka kutoka juu,
and we will live with God, because the first earth and the first heaven will have been destroyed.
na tutaishi pamoja na Mungu, kwa sababu mbingu za kwanza na ulimwengu wa kwanza zitaharibiwa,
Then hell will be down somewhere,
na jehanamu itakuwa pahali chini,
separated from eternal joy.
ikiwa imetenganishwa na furaha ya milele.
Now, the core meanings of eternal life is endless time.
Maana ya maisha ya milele inamaanisha ni nyakati za mwisho.
Endless time means a continuation of personal existence that never ends.
Inamaanisha kuendelezwa kwa mwanadamu ambako hakutafika mwisho.
Yaani kuendelea kwa kudumu kwa kibinafsi ambako hakuna mwisho. Praise the name of God.
Amen. Amen.
Another meaning is quality life. Quality life means a present connection to God's love, peace, and righteousness right now into just and not just after death. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Not just after death, but present connection to God's love. And another eternal meaning of eternal life is spiritual knowledge. Ufahamu wa kiroho. Defined in the gospel, when you read John chapter 17 and verse 2 and 3, you will see how it is defined there. Another meaning of eternal life is restoration. And that restoration means the ultimate removal of death and suffering when heaven and earth are fully united. That is what we have read in Revelation. Praise the name of God.
Amen.
So eternal life is a continuation of life.
Kwa hivyo uzima wa milele ni kuendelezwa tu kwa maisha.
Choose today when you have the chance.
Chagua siku ya leo wakati uko na nafasi.
I trust everybody has been enlightened.
Ninaamini kila mmoja amefunguliwa.
I preach salvation.
Anahubiri wokovu,
And salvation is transformation.
na wokovu ni kubadilishwa.
Salvation is total surrender to God.
Wokovu ni kujiweka kwa Mungu kwa ukamilifu.
When you surrender unto Him,
Wakati unaponyenyekea kwake,
believing and confessing,
ukiwa unamwamini na kukiri,
you will have a testimony in Jesus' name.
utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu.
Father, I thank you.
Bwana, nakushukuru.
I bless your name and I worship you.
Nalibariki jina lako na nakuabudu.
I give you glory and adoration.
Nakupa utukufu na heshima.
Receive all because you deserve it.
Pokea zote kwa sababu unastahili.
While in that mood of prayer,
Tukiwa katika hiyo hali ya maombi,
is there anyone who would want to surrender their lives to Jesus?
kuna mmoja angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo.
You're here saying, I want to now surrender.
Kama unasema nataka sasa kupeana maisha yangu,
I don't want to continue trying to save my life,
sitaki kuendelea kuokoa maisha yangu,
but I want to surrender it to Jesus.
bali nataka kuyapeana kwa Kristo.
I want to lose it to Jesus, that he may save it.
Nataka tu kuyaweka kwa Kristo ili akayaokoe.
Is there one?
Kuna mmoja.
Father, I thank you.
Bwana, nakushukuru.
I bless your holy name and pray that you touch your people.
Nalibariki jina lako na naomba ya kwamba ukawaguse watu wako.
Heal the sick.
Ponya walio wagonjwa.
Take away diseases from their midst.
Ondoa magonjwa katikati yao.
Give them a better meaning of life.
Wape maana ingine ya maisha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Where anyone is stuck,
Pahali mtu amekwama,
Father, I pray that you make a way, because you are the way maker.
Bwana, ninaomba ukatengeneze njia, kwa sababu wewe ndiwe unayetengeneza njia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody lift up your hands and thank him.
Mtu ainue mkono wake na akamshukuru.
Thank him for giving you eternal life.
Mshukuru kwa kukupa uzima wa milele.
Thank him for saving you.
Mshukuru kwa kukuokoa.
You are miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. Who you are. Oh, my Jesus. You are miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Hey. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are the miracle worker,
Wewe ni Mungu mtenda miujiza, mweka ahadi,
the promise keeper, light in the darkness.
mwangaza wakati wa giza.
Light upon each one of us.
Angazia kila mmoja wetu.
Everyone under the anointing of my voice.
Kila mmoja yuko katika upako wa
Light unto them today, God.
Tuangazie siku ya leo.
You are the light of the world.
Wewe ndio mwanga wa ulimwengu.
I pray that we see you.
Naomba tukakuone.
I pray that we know you.
Naomba tukakujue.
I pray that we receive you and become sons of the living God.
Naomba tukakupokee.
And become sons of the living God.
Na tukawe wana wa Mungu anayeishi.
We bless you.
Tunakubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and God bless you.
Amen. Bwana wabariki.